أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki na uwezo wa kuonana tena kwenye tafsiri hii ya Qur'ani tukufu Suratul Baqara, na ambayo tumeweza kukaa vikao 29. Mwenyezi Mungu ametupa taufiki leo kuonana tena kwenye kikao chetu cha 30 ambacho tutazitarjim aya 10 za Suratul Baqara kuanzia aya ya 281, afwan, tutatafsiri aya mbili za Suratul Baqara, aya ya 81 na aya ya 281 na aya ya 282. Aya hizi mbili ambazo zitakuwa tafsiri yetu ya leo, kwa sababu ya urefu wa aya ya 282 ndiyo nikasema kwamba huenda tukatosheka na tarjama ya aya hizo mbili, lakini tutaangalia mazingira atakavyoturuhusu kama tutaweza kutafsiri mpaka mwisho wa aya ya 186 ambapo itakuwa ni mwisho wa Suratul Baqara. Na zote zina mambo mazito, ndiyo maana nikawa na taraddad namna ya kuweza kuzitafsiri. Sasa naomba tuanze tarjama ya hii aya nzito ya 281. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Suratul Baqara aya ya 281. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu. Na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Mwenyezi Mungu. Iogopeni ile siku ambayo nyote mtasimama na kuhisabiwa na kuhukumiwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile ambacho imekichuma. Chochote kile ambacho umekichuma, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, iwe ni kheri, iwe ni shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Wahum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Kile unachostahiki ndicho atakachokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha tadayantum bidain, mnapokopeshana. Idha tadayantum bidain, mnapopeana deni, ila ajali musamma, mpaka muda maalumu, faktubuhu, basi liandikeni. Basi hilo deni mlilopeana liandikeni. Waliyaktub bainakum, naam, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Ila ajalin musamma, uliowekwa muda maalum. Waliyaktub bainakum katibun biladli, na aandike kati yenu muandishi kwa UADILIFU. Wala yaaba katibun, na wala asikatae muandishi, an yaktuba, kuandika, kama allamahu Allah, kama alivyomfundisha Mwenyezi Mungu. Falyaktub, basi naandike. Waliyumli lilladhi alayhi alhaq, na aandikishe yule ambaye ipo juu yake haki. Waliyumli lilladhi, na amwandikishe yule ambaye ipo juu yake haki. Waliyattaqi llaha rabba, na amuogope Mwenyezi Mungu bwana wake. Wala yabkhas minhu shay'a, na wala asipunguze kutoka hiyo haki chochote. Wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safiha falyaktub, basi naandike. Waliyumli lilladhi, na muandikishe yule ambaye alaihi alhaqu, ipo juu yake haki. Waliyattaqi llaha rabbah, na muogope Mwenyezi Mungu bwana wake. Wala yabkhas minhu shay'a, na wala asipunguze kutoka hiyo mali, kutoka hiyo haki chochote.
Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safihan au dhaifa, basi atakapokuwa yule ambaye ipo juu yake yeye haki, safihan, amepumbaa. Safihan ni safihi, hajitambui, au dhaifan, au ni dhaifu, au la yastati'u, au hawezi, an yumillahu, kutaja mwenyewe, an yumillahu, kutajwa mwenyewe, kuandikwa mwenyewe. Faliyumlil waliyu, basi na ataje msimamizi wake, walii wake kwa UADILIFU. Faliyumlil, basi na amtaje, basi na amuandikishe walii wake kwa UADILIFU. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, na washuhudisheni mashahidi wawili min rijalikum, katika watu wenu wanaume. Min rijalikum, katika wanaume miongoni mwenu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini, basi wakitokuwa hao mashahidi wawili ni wanaume wawili, farajulun wa mraatani, basi ni mwanamume mmoja na wanawake wawili. Mimman tardhauna minashuhada, katika wale ambao mnawaridhia kuwa mashahidi. Mimman tardhauna minashuhada, miongoni mwa wale mnaowaridhia kuwa mashahidi. Antadhilla ihdahuma, asije akapotea. Antadhilla farajulun wa mraatani wastashhidu shahidaini min rijalikum, na shuhudisheni mashahidi wawili katika wanaume miongoni mwenu. Fa in lam yakuna rajulaini, basi wakitokuwa hao mashahidi wawili ni wanaume wawili, basi wakikosekana mashahidi wawili wanaume, farajulun, basi ni mwanamume mmoja, wamraatani, na wanawake wawili, mimman, miongoni mwa wale ambao, katika wale ambao, tardhauna minashuhadai, mnawaridhia kuwa mashahidi. Kwa nini wanawake wawili? Antadhilla ihdahuma, kwa sababu akipotoka mmojawapo, akipotea mmojawapo, akitatizika mmojawapo, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, atamkumbusha mmoja wao mwingine. Wala ya'ba shuhadau, na wala wasikatae mashahidi, idha ma duu, pindi watakapoitwa. Wala tasamu, Na wala msichoke, antaktubuhu, kuandika, wala tasamu, na wala msichoke, antaktubuhu, kukiandika hicho mlichokikalia, saghiran au kabiran, kiwe kidogo au kikubwa, ila ajale, mpaka muda wake. Dhalikum aqsatu inda Allah, hilo nyii ni UADILIFU zaidi mbele za Mwenyezi Mungu. Wa aqwamu lishahada, na ni umadhubuti zaidi kwa ajili ya ushahidi, na ni imara sana kwa ushahidi. Wa adna alla tartabu, na liko karibu zaidi na kuto kupata shaka, na liko karibu zaidi na kuto kupata wasiwasi. Illa an takuna tijaratan hadiratan, ila itakapokuwa ni biashara iliyopo, tudirunaha bainakum, mnaiendesha hiyo biashara kati yenu. Falaisa alaikum junahun alla taktubuha, basi si vibaya juu yenu kutoiandika. Wa ashhidu idha tabayatum, na wekeni mashahidi na shuhudisheni, idha tabayatum, wakati mnapouziana, wakati mnapofanya biashara. Wala yudarra katibun wala shahid, na wala asidhuriwe mwandishi wala shahidi, na wala asitiwe matatani mwandishi wala shahidi. Wa in tafaalu, na mkifanya, fa innahu fusuqun bikum, hakika hilo ni uasi kwenu nyinyi. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Wa yuallimukumullah, na nawafundisheni Mwenyezi Mungu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni mjuzi. Na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni mjuzi. Wa in kuntum ala safar, na mkiwa safarini, na mtakapokuwa katika safari, walam tajidu katiba, na hamkupata mwandishi, farihanum maqbuda, basi ni rahani ya kukabidhiana. Fa in amina ba'dukum ba'dha, basi itakapoiamini baadhi yenu kuiamini baadhi nyingine, basi mtakapoaminiana, falyuaddi alladhi itumina amanata, basi na atekeleze yule ambaye ameaminiwa amana yake, basi na arejeshe yule ambaye ameaminiwa amana yake. Waliyattaqillaha rabba, na amuogope Mwenyezi Mungu bwana wake. Wala taktumu shahada, na wala msiufiche ushahidi. Waman yaktumha, na yoyote mwenye kuuficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuh, Hakika yeye ni mwenye kupata madhambi moyo wake. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi. Aya ya 281 Baqara mpaka aya ya 283. Naomba tukomelee hapa kwa sababu ya uzito wa aya yenyewe, na Mwenyezi Mungu akitupa taufik, kikao chetu kijacho kiwe ni kukamilisha Suratul Baqara kwa aya tatu zilizobakia ambazo nazo pia ni aya nzito. Baada ya kuyasema hayo, kabla ya kuingia sasa kwenye kuzisherehesha hizi aya tatu nzito, bali nitaelekeza nguvu kwenye hii aya ya 282 ambayo ndiyo aya ndefu zaidi ndani ya Qur'an. Kabla ya kuona aya hii inatufunza nini, naomba tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara tatu kwa nguvu, kuthibitisha kwamba tuko katika darasa la tafsiri ya Qur'ani ala hubbi Zahra. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad thalatha marrat. Aya hii ya 282 ya Suratul Baqara, katika aya zenye maajabu makubwa ndani ya Qur'an, moja ni aya hii. Katika aya zenye maajabu makubwa ndani ya Qur'ani tukufu, moja ni aya hii 282 ya Baqara. Kwa nini? Kwa sababu aya hii tukikaa kwa utulivu na kwa umakini, ni aya inayotatua changamoto za mauziano, za kuuza na kununua na mikopo. Changamoto za mikopo, vikoba, michezo ya pesa, mikopo ya pesa, kukopeshana, kukuza biashara, kuendeleza mitaji, yote yapo katika aya hii. Kwa hiyo ni aya nzito, lakini maajabu na virozo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, ambapo anazungumzia mikopo, anazungumzia kuuza, kununua na taratibu zake, lakini virozo na maajabu, maelekezo haya yanaelekezwa kwa nani? Yanaelekezwa kwa waumini. Yani kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maelekezo haya asiyaelekeze kwa watu? Anayaelekeza kwa akina nani? Anayaelekeza kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Why? Habari ya mikopo, habari ya bei, Habari ya kununua, kwa nini ielekezwe kwa waumini? Kwa nini isiambiwe watu? Kana kwamba Sheikh Jumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka atuambie masala ya mikopo, masala ya kuuza na kununua, masala ya biashara ni mambo yanayowahusu waumin, watu wanaomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya mwisho na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo niseme kama kuna watu wamepewa maelekezo, wametakiwa, wamepewa amri ya kufanya biashara, ya kutafuta mikopo, ya kuwa ni mabusinessman ni Waislamu. Aya nzima kubwa kabisa ndani ya Quran inazungumzia namna ya biashara na mikopo na kubadilishana fedha. Hili jambo la kwanza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi waumin. Kwa hiyo khitaba haielekezwi kwa watu wote. Kwa hivyo anayekuja na nadharia na fikra kwamba Uislamu ni dini iliyohimiza uvivu, huyo hautambui Uislamu na hajajua hakika ya Uislamu. Anayekuja na nadharia kwamba dini ya Uislamu ni dini inayohimiza watu wake kusema hewallah katika kila mambo, Mungu ndiyo kasema kafanya, la, huyo hajaitambua Quran na wala hajamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu. Lakini jambo la pili, taratibu za mkopo mnapokopeshana, na itakuja mbele mnapokopeshana, lakini mnapouziana, Mungu anasema nyinyi kama waumin hakikisheni kama mnauziana, kama mnakopeshana kwa muda maalum, na kukopesha milioni 100 hizi utarejesha baada ya miaka miwili, na kupa mtaji wa milioni 50 huu wende ukafanye biashara ya kutoa magari kutoka Dubai uyalete hapa Kigogo. Nyinyi mnaoingia kwenye biashara hiyo, wewe unayetoa mkopo huo, Mungu anasema hakikisheni mnaandika. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Kwa hiyo hakuna masala kwamba bwana haina haja, kwa sisi ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio wanaoandikishana, na wasiokuwa Waislamu wamesoma kwa Waislamu maelekezo haya na taratibu hizi. Vikoba, michezo, SACCOS, madeni binafsi, biashara kubwa kubwa zilizokuwa makini za muda zinazotembea, fedha zote. Atakatubu amrun ilahiyun wa laysa amrun ikhtiyariyun. Masala ya kuandikishiana wakati tunapeana mikopo, tunakopeshana au tunauziana biashara kubwa kubwa, masala Ya agreement, makubaliano na kuandikishiana ni amri, sio khiari, sio ha? Mungu anasemaje? Faktubuhu, kataba yaktubu, uktub, uktubuhu. Hii ni amri. Kwa hiyo wale wanaokopeshana fedha kwa muda maalum na kuendesha biashara kubwa pasi na kuandikishana, eti kwa kusema sisi sote ni Waislamu bwana, wamekwenda kinyume na nini? Na Uislamu. Sisi sote bwana ni waumini bwana. Wamekwenda kinyume na iman. Ya ayyuhalladhina amanu faktubuhu. Hili jambo la tatu. Lakini jambo la nne, min shuruti lkatib an yakuna adila. Naomba salawatu kwanza hapo. Mwandishi ambaye inabidi tumuite atumike katika kuandika awe na sifa kadhaa. Miongoni mwa sifa anazotakikana kuwa nazo mwandishi, an yakuna adilan, ni mwandishi kuwa mwadilifu. Hatumuoni kwenye mambo ya haram, tunamuona kwenye mambo ya kheri. Hatumuoni kwenye mambo machafu, tunamuona kwenye mambo mema. Huyo ndiyo ashiriki kuandika. Kama wasomi wa sekula wamekuja na mwanasheria ambaye mwanasheria ndiyo anayehusika kuandika mikataba na makubaliano. Qur'ani tukufu ikisimamiwa ni mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Zaidi ya miaka 1400 tayari Mtume Muhammad na kitabu chake cha Furqan kimekushaeleza taratibu za mauziano na taratibu za kukopeshana. Mmoja katika watu muhimu ambaye yupo ana sifa ya uadilifu ni huyu anaitwa mwanasheria. Waliyaktub bainakum katibun, waliyaktub bainakum katibun biladli. Tano, katika sharti za mwandishi, mwandishi au mwanasheria anayeandika mkataba na agreement na makubaliano, lazima taaluma yake ya uanasheria, taaluma yake ya kujua taratibu za mikataba na mauziano na mikopo na bei na kununua, aandike kwa haki. Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasemaje? Waliyaktub bainakum katibun biladli wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, na wala asikatae mwandishi kuandika kama alivyofundishwa na Mungu. Aandike haki, aandike uadilifu, aandike lugha ambayo haitoleta utata kesho. Jina badala ya kuandika jina ambalo liko kwenye cheti cha kuzaliwa na NIDA, Jina lililoko kwenye cheti cha kuzaliwa ni Jumanne, ndilo lipo kwenye cheti cha kuzaliwa, ndilo jina lililoko kwenye cheti cha NIDA, kitambulisho cha NIDA, Jumanne Mwakasongo, Jumanne Mwakasongo. Kwenye mkataba wa mauziano na makubaliano na kukopeshana, asije akaandika Jumannu Mwakasanga. Haitaki salawatu ilo jina kulibadilisha. Kesho anasababisha utata mwanasheria. Majina haya ni tofauti, lililoko kwenye NIDA na cheti cha kuzaliwa ni tofauti na lililoko katika mkataba. Mwanasheria huyo katika Uislamu haruhusiwi. Min shuruti lkatib an yaktuba bilhaqi waladli walinsaf, aandike kwa haki na kwa uadilifu na kwa umahiri na umakini wa hali ya juu. Wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Jambo la sita, hairuhusiwi mwanasheria na anayeandika mkataba wa mauziano, mkataba wa kukopeshana, makubaliano ya kuuziana, ni marufuku kupunguza chochote katika makubaliano. Makubaliano yetu ni mkopo wa milioni 100 nitakaorudisha baada ya miaka miwili milioni 100. Ni marufuku yeye kusema sisi tumekubaliana, mwenye kukopa na mwenye kukopeshwa utarejesha milioni 100 baada ya miaka miwili. Marufuku mwanasheria na mwandishi kuandika utarejesha milioni 150 au milioni 100 kasoro milioni 10. Hiyo umepata wapi? Mungu anasema ndani ya Quran, wala yabkhas minhu shay'a, vile wanavyokubaliana wanaokopeshana ndiyo hivyo hivyo, usipunguze kitu, usizidishe kitu. Wala yabkhas minhu shay'a. Na ndiyo maana ukapata kwamba wakoloni walipoingia kwenye nchi zetu za Kiislamu, mambo yanayohusiana na jamii walikwenda kwa taratibu za dini ya Kiislamu. Wakoloni hawakupinga mirathi ya Kiislamu, wala hawakupinga ndoa ya Kiislamu, wala talaka ya Kiislamu, wala makubaliano na mauziano ya Kiislamu, bali international law zimeiba na kufaidika ndani ya Qur'ani tukufu iliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la saba, yule mwenye haki, mdeni, anayedaiwa, lakini kwanza anayekopesha, anayeuza, anayetoa mali yake, mwandishi au mwanasheria ahakikishe Jina lake lipo katika mkataba. Nani aliyeuza na kuuzia gari yangu hii Nissan aina ya kadhaa kwa shilingi kadhaa? Nani anayeuza katika mkataba wa mauziano au mkataba wa kukopeshana? Anayekopesha, anayeuza, anayetoa mali yake, lazima jina lake mwanasheria aliandike. Isiwe tu juu juu, fulani amemuuzia fulani gari. Fulani nani? Fulani nani? Kesho ukiondoka duniani, nyaraka hizi zikisomwa hazina tatizo, hazina wasiwasi. Deni, jina la muuzaji lipo, jina la mnunuzi lipo, jina la mkopeshaji lipo, jina la mkopeshwaji lipo. Falyaktub waliyumli lilladhi alayhi alhaq. Naomba salawatu, aya inahitajia kazi kubwa hii.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya, katika masharti muhimu, na hili jambo muhimu sana, katika masharti muhimu ya biashara, business, katika masharti muhimu ya kukopeshana, katika masharti muhimu ya kuuza, ya bei ya biashara ni maadili. Haitaki salawatu jamani, hiyo istimbati nzuri hiyo. Maadili ya biashara. Na siku zote maadili ya biashara yakikosekana, hiyo biashara ni hatari, hiyo biashara ni hatari mno. Na ndiyo maana kama mtaangalia kwenye masinema haya ya wazungu, kwenye mamuvi, angalieni biashara za madawa ya kulevya, angalieni biashara za mihadarati zilivyokuwa zile biashara za haramu ni zilivyokuwa hazina maadili ya biashara. Kurushiana risasi ni kitu cha kawaida, kuuana ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu biashara zenyewe hazina maadili ya biashara. Ndiyo maana Mungu alipozungumzia jambo la kukopeshana na jambo la fedha, ametumia vitu viwili muhimu sana. Kitu cha kwanza amewasemesha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, wakati mnauziana mtambue ya kwamba yuko Mungu, yuko mtume na kipo kiyama. Lakini tatu, pili, Mungu akasemaje? Waliyattaqillaha rabba, ahakikishe anayekopesha, anayekopeshwa, anayeuza, anayeuziwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu waliyattaqillaha rabba. Maadili ya biashara yako hapa, maadili ya kuuziana yako hapa. Jambo la tisa, inapokuwa Allahu Akbar, sheria imeweka taratibu nzuri. Mimi ninazo mali, lakini mimi ninayemiliki mali na mapungufu, sina akili, ni mwenda wazimu. Mimi ninayemiliki mali bado ni mdogo, sijabalehe. Mimi ninayemiliki mali ni safihi, ni mjinga.
Nimepumbaa. Naweza kuwepo dukani akaja mtu kuuliza bidhaa kilemba kinauzwa shilingi ngapi? Kilemba shilingi 150,000. Mimi nikasema shilingi kilemba 20,000. Umeshatia hasara, hujatia hasara? We ni safihi, we ni safihi, mjinga. Chumvi robo kilo inauzwa shilingi 2,000, wewe unaiuza kwa 500, na bei ya kununulia ni shilingi 1,500. Umeshaliua duka, hujaliua? Ha? Ushaliua. Ni mtoto mdogo, ni safihi, ni dhaifu, hajui mambo. Aha, Mungu anasemaje? Walii wake ndiyo anasimama kuisimamia biashara yake au mkopo wake, sio yeye mwenyewe. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan au dhaifan au la yastati'u an yumillahu falyumlil waliyuhu biladl. Wali asimamie pale, wali awe yuko pale, yeye ndo asimamie hiyo biashara, sio huyu ambaye ni dhaifu au ni safihi au hajitambui. Namba 10 ni kuhusiana na mashahidi. Muda wetu unatupa mkono, lakini tulikuwa Qur'ani, aya hii imezungumzia mashahidi, lakini pili imezungumzia falsafa, kwa nini mwanamume mmoja na wanawake wawili ndio wawe mashahidi. Kwa nini wanaume wawe wawili? Wakikosekana wanawake wanaume wawili, basi apatikane mwanamume mmoja na wanawake wawili. Why? Mungu amezungumzia sababu yake. Amezungumzia vile vile sharti za mashahidi. Amezungumzia vile vile taratibu za muandishi, aandike vipi. Lakini vile vile ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara kubwa kubwa lazima ziandikwe, kuwe na maandiko, watu waandikishiane. Katika sura ya biashara ndogo na za kawaida, hapa sio lazima kuandikishiana. Lakini vile vile kuna sharti za ujumla ambazo zimekuja zinazohusiana na deni na kuuza na kununua. Ya kwanza ni mwandishi kutodhuriwa, shahidi kutodhuriwa, shahidi kutodhuriwa. Tatu, kama yataletwa madhara yoyote kwa shahidi au kwa mwandishi, basi watu hao ni mafasikh. Na jambo la tano katika sharti za ujumla ni uchamungu, jambo la nne. Na jambo la tano, Mungu yeye ndiyo anayefunza taratibu, na haya ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nzito muhimu, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu ya leo ni dua utawassul, hatutojibu maswali. Naomba tukomelee hapo, tuendelee kesho kujaribu kumalizia baadhi ya mambo muhimu yaliyopo katika Suratul Al-Baqara. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.